Auliza suala, iko ndoa ya siri? Maanake ukiuliza Mtume ungejitia choo cha kike, kwa sababu Mtume hakuozeshwa. Mtume huoa yeye mwenyewe, Mtume haowi kwa ufupi. Mtume akishakunena huyu ni mke wangu, khalas, kwisha. Upo Mtume hakuna alomuozesha, ni Khadija peke yake aliozeshwa. Wake wabakio wote aliozeshwa na Mungu. Kwa hiyo hakuna, huwezi kupata mahala kwamba alikuya mtu akamwambia nimekuozesha Sayyidina Bakar. Mtume si alioa mtoto wa Sayyidina Bakar? Hakuna Sayyidina Bakar alimshika mkono akamuozesha. Sayyidina Umar, hakuna mtume kushika mkono. Umefahamu ha? Kwa hiyo ukiuliza mtume alioa kwa siri, mwambie ndoa zote, ndoa moja tu, ndoa zote kwa siri, hakuna hata mashahidi. Ikiwa tunataka ndoa ya mtume ni ndoa hata mashahidi wasiweko. Mtume alikiolea tu. Oh. Jamaa akimwambia ya Rasulullah, arasta albariha, ambaye jana mimi nilikuwa bwana harusi. Hata senti ya, hata kufanya walima hakuna, sahaba aitolee. Jamani ni tuitoleeni, huyu aleta unga, huyu akapika sawiki, ndo lima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa suala hapa, je, yafaa kuoa ndoa ya siri? Si ndio? Sasa mimi kabla sijajibu ndoa ya siri maana yake nini? Ha? Asiyue mke wako. Wow. Sharti tukubaliane hii tamko la siri maana yake. Ndoa ya siri hapa imefasiriwa vizuri, ni maana mke wako asijue. Ikiwa ni kwa maana hii yafaa. Kisha nikwambie kitu kimoja jamanini. Hebu nisikilizeni vizuri. Nishawahi kulijibu hili lakini nalijibu tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia ukitaka kujua ndoa imesihi au kisihi ni hini. La nikaha, haifai ndoa illa biwali, ila kukipatikana wali wa shahidai adlin, na mashahidi wawili. Yani ndoa haisihi ila ikiwa katika kwenye ndoa kutakuwa kuna wali na mashahidi wawili. Watu wangapi hao? Na mwenye kuoa manne. Kwa hiyo Mtume asema ndoa kukiwa na watu wanne husihi. Je, alisema ni ya siri au ya dhahiri? Hakusema ni siri wala ni dhahiri, amesema ndio ndoa, au sio? Wale huoa kwa siri. Ikiwa hakuna mashahidi wawili, hakuna wali, hiyo si ndoa. Ikiwa kunao mashahidi wawili na wali, hiyo ndio ndoa. Sasa kule kutangaza msikitini kupenda na kutopenda. Sina senti za halua, utanilazimisha, utanitolea wewe. Naambia lakini Azhar kule si lazima halua. Huko kutoka hapa mpaka Azhar yote kutuku utanilipia mwenyewe nyumbani tu hapa hapa, kwisha mchezo. Kwa hiyo ndoa, maana ndoa ni kupatikana wali na mashahidi wawili. Hata babako asijue, hata kujua mke wako, babako asijue. Ndoa hiyo. Upo? Babako asijue, ni ndoa hiyo. Sasa wewe una lazima kwamba ule penda ndoa za siri, nini hataki mke wake ajue? Sitaki mke wangu ajue. Kwani faida yake ajua mke wangu ndo nini faida yake? Raha kuoa kwa siri. Raha sana bwana. Zingine tutamani hatuyapata nafasi. Nena kweli eh? Wenyewe kwambiaje? Msema kweli ni mpenzi wa nani? Wa Mungu. Au tamani? Rafiki yangu ule mzee atamani kweli lakini hucha. Naam. Kwa hiyo umefahamu.